Umepata?
Nimepata.
Afadhali umepata wapi?
Nimepata hapa, walikuwa wameficha hapa juu ya miti jamani.
Afadhali.
We.
Sasa tumpeleke ama?
Tumpelekee tusikie, tuone kama ametuletea mtebi.
Afadhali twende twende.
Kingdom yetu inaenda kuamka tena.
Afadhali afadhali. Twende Wanaenda kufurahi, si ndio?
Twende twende. Wanaenda kufurahi sana.
Afadhali. Hebu shika ubebe. Afadhali.
Peter, Peter anaenda kufurahi sana.
Afadhali afadhali sasa saa hii.
Eh. Anaenda kufurahi sana.
Na tutampata wapi saa hii?
Tumgoje, alisema tumgoje hapa.
Atakuja.
Atakuja.
Hebu tujaribu kidogo
Jaribu kumgoja. Mimi nimefurahi juu Kingdom yetu inaenda kusimama tena.
Afadhali. He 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 he. Tumetafuta hii kitu.
Tumekitafuta di
Hizo siku zote hatupati.
Queen Mother atafurahi tutakapoleta hiyo mkia na mtebi. Atafurahi sana.
Afadhali saa hii, afadhali. Tukia hapa kidogo tumgoje tunakaa atakuja.
Tumgoje tunakaa atakuja.
He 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 he. Afadhali.
Nafiki.
Tumechukua masiku masaa kutafuta. Hatupati. Afadhali saa hii.
Afadhali saa hii. Kingdom yetu ilikuwa ina nguvu, ilikuwa imeanguka.
Tupumzike kidogo ndio tumpelekee.
Sawa. Tume kidogo tu nikaa atakuja. Nimechoka.
Tumechoka tangu asubuhi. Sasa ndio tunapata.
Nimechoka sana.
Tupumzike kidogo tumpelekee. Kazi yetu imeisha.
Ndio. Eh. Na huyu nani?
Huyu ni Huyu si yule kijana, unamkumbuka?
Namkumbuka yule tulikuwa tuna ile siku tukimkimbiza tukitafuta kikombe.
Ndio huyu. Amekuja kufanya?
Sijui. Ama alikuwa msaliti ama alikuwa ametumwa kutuchunguza.
Una venye anakaa.
Nimesema nyamazeni. Nimesema mnyamaze. Nimesema mfanye nini?
Huyu nani jamani? Toka tukimbie. Tukamwambie Queen Mother. Tumefeli katika mtihani tulichopewa. Tumefeli katika mtihani tulichopewa jamani. Tutafanya nini? Tumefeli.
Yaani hao wajinga wanajifanya wajanja, si ndio?
Tumefeli katika mtihani tulichopewa.
Muda mwingine tukikutana na nyinyi, basi mjue ndio siku yenu ya mwisho. Nitawachana chana vipande vipande kama sijawahi wachana tena. Kwa kucheza na vijana wangu ni kama mmejichimbia kaburi ambalo wenyewe mtaliingia. Na wacha niwaambie, najua mko kwenye huu msitu. Hii kaburi ambayo mmejichimbia wenyewe mtaingia, na ni lazima nitawazika humu humu. Najua mko hapa ndani nyinyi wote, lakini wacha niwaambie, huu ndio mwisho wenu. Hamtatoka katika huu msitu tena. Ah! Ah! Kucheza na vijana wangu ni kama wamecheza, wamewamsha wandezimu wangu, na lazima nitawaua. Kwa kucheza na Kioko lazima niwaue. Ah! Hizi ibada zenyu ambazo mnazitengeneza juu yangu, juu ya walimwengu, juu ya vijana wangu, lazima nitavimaliza, nitazimaliza hizi vikao, vikao vitaisha. Ah! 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 Amka! Nimesema amka! Njoo hapa, amka! Njoo hapa!
Nimesema njoo hapa. Piga magoti, piga magoti, piga magoti. Wewe nisikilize. Ni mara ngapi nitakwambia uache kuwa na imani duni?
Ndio mteule.
Ni mara ngapi nitakwambia? Ni mara ngapi nitakwambia uache kuwa na imani duni?
Mteule hata
Ni mara ngapi nitakwambia uache kuwa na imani duni? Simama. Nimesema simama.
Ndio.
Nimesema simama. Ni mara ngapi nitakwambia uache kuwa na imani duni? Ni mara ngapi nimekwambia?
Mteule hata pole mteule.
Ni mara ngapi nimekwambia?
Mara mingi.
Mbona unanitia matatizo? Mbona unatia kikundi chetu matatizo?
Hata sijui nafanya nini hapa.
Mbona matatizo yameandama katika kikundi chetu kwa sababu yako?
Mteule. Mteule hata
Nimeuliza mbona? Simama.
mteule usikasirike.
Nimesema simama.
Usikasirike mteule.
Nimesema simama.
Gai.
Nimesema simama.
Ndio mteule. Nimesikia.
Mbona unatutia matatizo na aibu? Mbona unatia aibu? Mbona unatia aibu?
Pole mteule.
Nimekuuliza mbona unatia aibu?
Sawa aibu tena.
Mbona unapatia mashetani furaha?
Sijui hadi.
Mbona unapatia furaha?
Mteule mimi.
Nimekuuliza mbona unatupatia aibu?
Mteule sijui mambo yanafanyika.
Unatia aibu kwa nini?
Sijui
Nimekuuliza kwa nini?
kile kinaendelea mtu.
Nakuuliza kwa nini unatia aibu?
Pole mteule.
Kila mahali tukitembea ni aibu. Aibu juu ya mitume na miteule pamoja na vijana wetu.
Mteule tarudia.
Nimesema simama.
Pole mteule.
Hii aibu lazima utaiondoa.
Ndio mteule.
Mbona unapatia aibu? Nisikilize, nisikilize kimakini.
Ndio mteule.
Ukirudia tena kuwa mwepesi wa imani,
Ndio.
utajua mimi ni nani.
Ndio mteule.
Nitakucharaza. Na wacha nikwambie, hii ni onyo ya mwisho ya kuwa na imani duni.
Ndio mteule. Naomba msamaha.
Ukikuwa na imani duni tena, nitakufukuza katika kikundi na uende katika kikundi cha wachawi.
Ndio mteule. Sawa.
Umenisikiliza?
Ndio mteule, nimesikia.
Nitakufukuza na huu utakuwa ni mwisho wako.
Sitarudia tena. Naomba utulie mteule wa Mwenyezi.
Umenisikiliza?
Tulia.
Huu ndio mwisho wako. Hii ni onyo ya mwisho ambayo nakupatia kwako wewe.
Ndio mteule.
Unatia vijana wangu kazi mingi, unawapatia kazi ya kulia kila wakati.
Poleni. Poleni mteule.
Basi hii ni pole ya mwisho ambayo unaitoa.
Sikupenda kwangu. Ndio.
Natumai ni pole ya mwisho.
Ndio.
Ile ikiwa ni ya pili kutoka nyuma, jua ukirudia makosa ya mwisho, basi unaondoka katika kikundi chetu na nitakutoa uende ufanye kazi ambayo unahitaji huko kwa mashetani.
Ndio. Ndio mteule, nimesikia. Sitarudia tena.
Rudia tena, utajua mimi ni nani.
Sitarudia tena. Naomba usikuwe ni mwenye ghadhabu mteule. Tulia mteule wa Mwenyezi Mungu.
Simama, simama, nimesema simama.
Ndio mteule. Ndio.
Na wacha nikwambie, gharama zote utazilipa, gharama zote utazilipa
Ndio nimesikia mteule.
kwa yale ambayo umefanya vijana wangu, lazima utalipa.
Ndio. Naomba msamaha mteule.
Umefanya watoto wangu wawili katika kikundi chenyu, watoto wawili wamechukuliwa. Kaa ukijua hizi gharama zote unaenda kuzilipa, zote ni matatizo yako.
Ndio. Ndio mteule.
Lazima utaniletea vitoto wangu wawili.
Mteule ndo watafuta.
Umeungana na walimwengu mpaka wamekataa kusaidia vijana wangu.
Samahani.
Wamepata certificate ya mtoto mmoja, watoto wengine wote wawili hawajapata certificate mpaka wamechukuliwa katika serikali, na serikali inaenda kuwachukua na kuwarudisha.
Sawa.
Hawa pumbavu wanaenda kuwapata. Kwa hivyo itakuwa ni juu yako, fanya juu chini, urudishe hawa watoto kwa Beka, la sivyo adhabu yangu utaipata, na tena nitakufukuza.
Ndio mteule. Mteule ndaki. Ndio mteule. Nimesikia.
Wasiporudi nitakufukuza, kwa sababu imebaki dakika chache.
Nimesikia mteule. Mteule nimesikia. Ndio.
Peter atakuwa amepata watoto katika serikali, anaenda kuhongana,
Ndio mteule. Ndio.
watoto wanaenda kupatikana. Nataka uende, sijui vile utafanya.
Ndio.
Nataka utafute shilingi 20,000 za kutengeneza certificate ya watoto.
Ndio mteule. Sawa, nimesikia.
Ole wako ukose, utajua,
Ndio. Mteule usikasirike.
utanijua.
Usikasirike mteule. Usikasirike mteule, naomba msamaha.
Usipoleta 20,000, jua unatoka katika kikundi.
Ndio mteule. Mteule nimekusikiliza mteule.
Umenisikiliza? Ulifanya mpaka mimi nikadhalilika. Jua hii ni juu yako, na kazi ambayo nakupatia sikuambii mahali ambapo wenzako wako, ila wako katika huu msitu.
Ndio mteule. Ndio.
Nataka uzunguke kwa huu msitu mzima, tafute wenzako, waambie umepatikana, nimekuokoa.
Kweli. Ndio.
Kisha nyanyuka na miguu zako pamoja na wenzako, mrudi nyumbani.
Ndio mteule. Ndio.
Ila kumbuka, ukifika nyumbani ni jukumu lako kutafuta 20,000 za kutengeneza certificate ya wenzako, ya watoto ambao wamechukuliwa.
Ndio mteule. Mteule. Mteule ndahakikisha nimefanya hivi.
Ole wako ukose, utajua mimi ni nani.
Ndio mteule. Ndio mteule.
Hiyo kazi nataka uifanye
Ndio.
kwa siku 3 peke yake, wewe umepata 20,000.
Ni sawa mteule.
Nikidhani umenielewa.
Ndoto wapi? Ndaanzia wapi sasa? Ndaanzia wapi? Oh my God. Hapa ni wapi kwanza? Hapa ni wapi? Na ndaanzia wapi? Oh my God. Oh. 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 Itabidi niwatafute. Oh my God. Mungu wangu. Hawa watoto ndo watafuta haki. Kai Mungu nisaidie. Nisaidie Mungu wangu, nisaidie. Oh my God help. Nisaidie Mungu. Nisaidie Mungu. Mungu nisaidie.